Funga box. Wai wasio watu wanane. Haya, angalia hapa. Wanaopandisha kuta wako wangapi? Na huoni aibu kusema tumechelewa siku 21? Zimechelewa siku 21 alafu unaishi kama vile hujachelewa.
Mkuu, tumechukua hatua. Huyu fundi tumeshamwandikia barua ya onyo ya siku 7.
My friend, my friend, habari ya barua ni ya nini? Ita mafundi, weka mafundi hapa. Kwani wewe unafanya kwa force account?
Ndio.
Sasa unababaika nini? Unampa onyo. Si unamletea mafundi wenyewe wanaendelea na kazi. Maana ingekuwa ni mkataba, sijui ni ukandarasi, ndio mnaanza mabarua. Force account haina shughuli ya mabarua. Tumeelewana? Manyoni, naombeni mkurugenzi yuko wapi?
Niko hapa.
Kwa nini hampendi kufanya kazi? Shida yenu ni nini? Kwa nini mnachukulia vitu rahisi rahisi tu? Tell me.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyotangulia kusema engineer, tulishazungumza na yule fundi na tukamsisitiza aongeze mafundi, na sasa hivi na leo tumezungumza pia na engineer kwamba sasa inabidi tuchukue mafundi alafu na nini tuwaweke kwa alafu walipa.
Sasa mmemsisitiza, mmefanya nini?
Ndio.
Na mmeongea naye lini?
Tumeongea naye jana.
Kwa juzi juzi ile hamkuona kama kuna tatizo.
Tumekuwa tukiongea naye mara kwa mara.
Sasa mnaongea hafanyi, inakuwaje na nyie mnakubali?
Nimemwagiza engineer leo asubuhi kwamba nani atafute mafundi huko mtaani aongeze hapa waendelee kufanya kazi, kwa sababu hela tunazo sisi, tutakuwa tunatoa tunawalipa.
Kwa nini hujafanya?
Huyu fundi ana mkataba.
Mkataba wa nini?
Kwa hiyo mkataba unasema kwamba kabla kuterminate mkataba natakiwa ni mtaarifu siku 7. Maana hata nikimletea hawa sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwauliza hapa hawajalipwa hela, wanamdai fundi mkuu na fundi mkuu hayupo site.
Fundi mkuu yuko wapi? Yuko wapi?
Nikimpigia simu hapokei simu, hapatikani. Tumeshamuita mara kadhaa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifika hapa akamuita pia. Kwa hiyo sisi tunacho maamuzi ambayo tumeamua kuyafanya ni tuterminate mkataba ili tuweze kumalizia hizi kazi kwa kuleta mafundi tuwape kwa
Sikiliza rafiki yangu, acheni story. Mliahidiwa 10% na mnapata tabu hapa. Leta mafundi hapa, walipeni nyie. Hawa vibarua walipeni nyie straight. Kwenye hela zake mlizokubaliana, chukua zile hela, lipa mafundi. Kwani sinajulikana hawa mnalipa shilingi ngapi kwa siku?
Najulikana.
Kwani haijulikani?
Najulikana.
Chukua ile hela, anza kuwalipa hawa. Akija ananiambia wewe hulipi vibarua, tumeamua kuwalipa wenyewe. Halafu mnaongeza na mafundi. Yaani somebody anakaa nyumbani, anatushughulikia sisi tunakubali tu. Mnaona ni sawa jamani?
Sio sawa.
Nawaulize nyewe viongozi, mnaona ni sawa jambo hili?
Sio sawa.
Yaani tunasubiri hela zichukuliwe, tumekatwa. Maana ikifika tarehe 30 hela hazipo, mnajua hiyo?
Tunajua.
Eh?
Tunajua.
Haya Manyoni, kuna tatizo hapa. You can see wewe mwenyewe unasema mmechelewa siku 21. Hivi aliyechelewa anaishi hivi kwa tunavyoona? Tell me. Aliyechelewa kweli unaona wanapiga mbao mmoja mmoja. Mtu aliyechelewa ungekuta hapa wanagombania ukuta, kila mtu anapandisha ukuta wake, huku anafanya hiki, huku anafanya hiki, huku ndio huyu ndio mtu aliyefanyaje? Aliyechelewa. Anaanza kazi saa 1, anaondoka pata saa 1 usiku. Huyu ndio mtu aliyefanyaje? Aliyechelewa. Wewe hujachelewa. Alikuwa ili shilingi ngapi? Tiles, rangi, nini?
Imebaki vifaa vile vya hizi vya finishing ndio hatujanunua, tunategemea wiki ijayo.
Kwa nini hujanunua na unajua kesho kutwa hela zinaondoka?
Tunategemea kununua wiki ijayo.
Why not wiki hii?
Inawezekana mhandisi hajatuandikia.
You guys are not serious. Manyoni mnalo tatizo kubwa sana. Tumeelewana?
Ndio.
Engineer, unatuangusha wenzako. Fikirieni, na mimi nataka mlielewe hili. Rais ametuletea fedha, tuongeze majengo hapa, watu wapate huduma bora zaidi. Kaita hela hizi toka mwezi si wa kwanza si wa pili. Wewe hujafanya chochote. Halafu hela zirudi sana, tuona waajabu hapa jamani. Huyu mbunge wenu naye anaenda anapambana analeta hela. Halafu nyie hamfanyi kazi. Tunaonekanaje? Niambieni. What is your priority, engineer? Ukiamka asubuhi wewe, asubuhi umefika kazini, ukitoka jioni unajiuliza maswali gani? Nakuuliza. Kwa wewe tumejenga, hatujajenga, tumemaliza, hatujamaliza, wewe hujali, sio?
Hapana mkuu.
Unafanya nini?
Natekeleza wajibu wangu.
Wajibu gani unatekeleza hapa?
My friend, hela za zikirudi uwe na hakika hii kazi huna. Na huyu aliniambia mabati yanakuja, nataka kuona mabati. Unapiga bati hapa lini?
Bati mheshimiwa zinaingia leo, kesho watapiga.
Kwa kesho nikija hapa nitakuta mabati yamepigwa.
Ndio.
Na unajua kesho nakuja hapa.
Najua ndio.
Kwa hiyo kesho nisipokuta wanapiga bati na kulaza ndani. Ujue kabisa.